Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwamba sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, Selemani Matola ndiye kocha ambaye amekuwa anaisimamia kwa muda, yani kaimu kocha mkuu ndani ya klabu hiyo. Hivyo tayari kuna makocha mbalimbali ambao walitajwa kuwa huenda wakajiunga na klabu ya Simba, lakini majibu kama vile tayari, kama vile mwendo utakuwa umeshakamilika ndani ya klabu ya Simba. Ivan Jacky Minnaert, raia wa Ubelgiji, ni mmoja kati ya makocha waliofanya mazungumzo na uongozi wa Simba kwa ajili ya kuchukua mikoba ya Sven van der Broek, raia wa Ubelgiji. Tayari majina ya makocha Rene Werel, raia wa Uswisi, ambaye ni kocha wa zamani wa Al Ahly, lakini pia Florent Ibenge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Hicham Aboucheroune wamekuwa wakihusishwa na kuwepo katika mpango, lakini suala la mishahara yao mikubwa imekuwa kikwazo cha timu hiyo. Sasa taarifa za uhakika kutoka ndani ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba zinadai kuwa uongozi wa timu hiyo umefanya mazungumzo ya siri na Mbelgiji huyo kwa lengo la kutaka kumpa kazi ya kuinoa timu hiyo. Uongozi wa Simba umekubaliana kutafuta kocha wa kawaida lakini ambaye wanaamini atakuwa na uwezo mkubwa katika timu hiyo, ambapo wamefikia kufanya mazungumzo na kocha huyo. Mtu wa karibu wa kocha huyo amesema ni kweli Simba wamefanya mazungumzo na Ivan, lakini bado hawajafikia pazuri, ingawa bado wanaongea, alisema mtu wa taarifa huyo. Labda wengi mnatamani kumfahamu Ivan Minnaert ni kocha wa aina gani? Ivan Minnaert ni kocha ambaye ametokea nchini Ubelgiji, lakini pia ana leseni ya shirikisho la soka la Ulaya UEFA Pro iliyotolewa mwaka 2012 na chama cha soka cha Uhispania. Kocha huyo pia amewahi kufundisha klabu kadha wa kadha kwa hapa Afrika. Labda tu nikwambie mwaka 2002 2005 ameifundisha klabu ya CD Guadalajara, kipindi hicho timu ya vijana, lakini 2007 2009 akaifundisha klabu ya Atletico Zabal, lakini pia 2009 2011 akaifundisha klabu ya Union Estepona, lakini pia 11 12 akafundisha klabu ya UD Testorilo, 2012 13 akaifundisha klabu ya CD San Loco, 2013 akaifundisha klabu ya VB Abdu, 2014 akaifundisha klabu ya Al Ittihad, 2014 15 akaifundisha Dijoriba, 2015 16 akaifundisha klabu ya Rayon Sports, lakini pia 2016 akaifundisha klabu ya AFC Leopards, 2017 akaifundisha Mukura Victory Sports, 2017 akaifundisha klabu ya AS Kalauma Star, 2017 akaifundisha klabu ya Black Leopards, 2018 akaifundisha Rayon Sports, lakini pia 2018 mpaka 2020 akaifundisha klabu ya Al Ittihad Tripoli. Sasa ukitazama kwa upande wa Ivan Jacky Minnaert, Mbelgiji huyu yuko tangu mwaka 2014 ndani ya Afrika, hivyo ni mzoefu ndani ya soka la Afrika. Lakini pia tu nikwambie kwamba mafanikio yake kwenye upande wa CAF, kocha huyo akiwa na Rayon Sports alifanikiwa kuipeleka katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho kutoka katika kundi moja na Yanga, akiwepo pia USM Alger na Gor Mahia ya Kenya. Lakini pia Yanga wanamkumbuka kocha huyu baada ya kukubali kichapo cha bao moja katika mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa msimu wa 2018 baada ya kutoa sare katika mechi ya kwanza iliyopigwa jijini Dar es Salaam. Kipindi hicho yuko ndani ya Rayon Sports. Hivyo Ukitazama kwa upande wake historia yake ya kuishi sana kwa upande wa Afrika, Ivan Minnaert huenda ni kitu ambacho kikawasaidia zaidi upande wa klabu ya Simba. Je, kwa upande wako, kutokana na uzoefu wa kocha Ivan Minnaert ndani ya soka la Afrika, unadhani huenda akawapa mafanikio ya moja kwa moja ndani ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe moja na familia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.